Simba ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, uwekezaji wao ni mkubwa, wana mwalimu mzuri, na Simba ukiangalia wamefanya vizuri kwenye sehemu ngumu sana. Ukiangalia Congo wameshinda, Nigeria wameshinda, na hata Misri kama finishing ingekuwa nzuri wangeweza kupata matokeo. Sudan wamepata matokeo mazuri. So Simba ukiangalia ni timu iliyokuwa na uwezo mkubwa. Lakini pia Simba ukiangalia wanaishi vizuri nje ya uwanja. Lakini pia Simba ukiangalia na Al Merrikh na Vita na Al Hilal wameshinda magoli mengi sana. So ukiangalia hizi timu ni kubwa. So Simba wako vizuri. Lakini pia Simba ukiangalia air passing accuracy wako vizuri, volley pass wako vizuri, long range assist, long range killer pass wako vizuri, shooting after long pass wako vizuri. Ukija kwenye cross box finishing wako vizuri, distribution quality ni nzuri sana, free kick cross wako vizuri, genius play wako vizuri, bounce pass one touch wako vizuri, team combination play wako vizuri, team goal wako vizuri. Ukiangalia distance free kick play wako vizuri, penalty box combination play wako vizuri, final third one two pass wako vizuri. Ukija kwenye intelligent pass, intelligent long pass ya Chama ya Bwalya wako vizuri sana. Team throw in ni nzuri, quality build up ni nzuri, passing quality in midfield wako vizuri, control and distribution quality wako vizuri sana. Ukija kwenye one touch counter attack wako vizuri, team finishing penalty box wako vizuri. So ukiangalia Simba yani clever pass ni nyingi sana kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Na hata ukija kwenye intelligent long pass ya Bwalya ni nzuri sana. So kwangu mimi hii ni derby, lakini naweza nikasema kama Simba mwalimu mpya alivyokuja wamekuwa vizuri sana, kwa sababu ukiangalia kumfunga Vita karibu goli 4 sio mchezo. Kumfunga Al Merrikh magoli 3 sio mchezo. So na hata kule Misri kama finishing ingekuwa nzuri kwenye penalty box Simba wangeweza kutoa draw. So kwangu mimi Simba wana uwezo mkubwa sana.